I'll never be afraid to stand for what is good. I'll never be discouraged, no matter what you do. 'Cause I believe
Sadakta, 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 mpenzi subscriber wa Justine Bakora YouTube channel, karibu katika siku nyingine tena ambayo nimeweza kuandalia makubwa kwenye channel kama kawaida. Leo hii nikizungumzia mrembo kwa jina la Eve Mungai. Eve Mungai ni YouTuber ambaye anapaa kwa kasi, kasi, kasi ajabu. Hivi ninavyozungumza mrembo ana 245,000 subscribers katika mtandao wake wa YouTube. Kwa hivyo leo ningependa kumzungumzia na mafanikio yake kama njia moja ya kujifunza na wale ambao tunazidi kukua tuweze kujifunza kutoka kwa huyu mrembo kwa jina la Eve Mungai ama ukipenda Mungai Eve, ambaye ana YouTube channel kubwa sana. In fact, it is the most ama the fastest, the fast rising YouTube channel, the fastest rising YouTube channel in Kenya kwa maoni yangu hivi sasa. Kwa hivyo leo tunajifunza kumhusu Eve Mungai ambaye ni mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto wa kike anayefanya makuu katika mambo ya content creation. Jambo ambalo unafaa kulifanya msikilizaji ni kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, vile vile niweze kupanda kwa kasi kama ya Eve, ama ukipenda vile vile uweze kulike na kushare hii video kwa WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook.
yourself. Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid. Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do. Just
Sasa mazungumzo ya leo kumhusu Eve ningependa ni yagawe mara tatu. Ya kwanza ni background, nitakuwa nakupatia background ya Eve Mungai. Ya pili nitakuwa nakupatia analytics zake za YouTube, the Eve Mungai YouTube analytics, pamoja na sehemu ya tatu nitakuwa nakupatia siri tano, 5 secrets, siri tano za mafanikio ya Eve Mungai katika hii tasnia ya YouTube. Msikilizaji, nikufahamishe kwamba YouTube ni jinsi moja ambayo vijana wametafuta ya kuweza kujipatia hela. Vijana wengi wameweza kuingia YouTube ili kuweza kujitafutia hela kupitia content creation. Kwa hivyo ni platform moja kubwa sana ulimwenguni ambayo imeweza kusaidia vijana wengi. Kwa hivyo unapoona kijana mdogo kama Eve Mungai basi akifanya makuu, lazima tuweze kuappreciate effort za mtoto wa kike ili pia sisi ambao tumeanza juzi tuzidi kujifunza na tuweze kupaa katika hii tasnia ya mambo ya YouTube. Kwa hivyo leo ni Eve Mungai, tuanze na background.
believe in yourself. I'm a believer. Yeah.
Yeah, so Eve Mungai alizaliwa mwaka 1997, 1997 ndani ya Murang'a County. Nakwambia mtoto wa wenyewe paa la nyumba yao lilikuwa halivuki moshi. Kumaanisha nini? Yaani hao walikuwa maskini hohehahe. She comes from a very humble background. Eve alikuwa mtoto miongoni mwa watoto wa baba yake ambaye anaitwa Mungai, Mr. Mungai. Sasa alipokuwa shule ya upili Eve, mmoja wa mwalimu wake basi akagundua kwamba huyu mtoto wa kike ana talanta ya mambo ya ushairi, yani mambo ya poetry. Kwa hivyo Eve Mungai akawa pale ni mtu ambaye anayependa kuzungumza, mtu ambaye ni mcheshi, lakini hayo yaliisha hapo shuleni, maanake alipotoka shuleni basi challenge za maisha zikaingia pale. Akawa ni mtu wa kujaribu kutafuta riziki. Kumbuka wakati huo babake hakuwa na pesa za kutosha za kuweza kumwendeleza masomo yake, kwa maanake alipojiunga na college kusomea mambo ya mass communication, corona ilipoingia mwaka uliopita, mwaka 2020, basi ikabidi masomo yake aweze kuyakatisha ghafla, kwa imani kuwa baada ya mwaka mmoja labda corona itaisha na ataweza kurejea shuleni. Lakini hata hivyo maisha yakawa magumu, maanake babake vile vile akaweza kuachishwa kazi alipokuwa anafanya kwa sababu ya corona.
Kumbuka wakati ule wa corona watu wakawa wamepoteza kazi. Miongoni mwa watu waliopoteza kazi ni Mungai, babake Eve Mungai ambaye tunamtambua hivi kwa sasa. Kwa hivyo mtoto wa kike nyumbani pale, maisha ushago pale Murang'a yakawa magumu kweli kweli, maanake unaelewa mambo ya ushago pale, kutafuta riziki, wakati mwingine pesa hazitoshi, maisha yenyewe yanachosha. Kwa hivyo mtoto wa kike akakusanya encouragement ama akakusanya ujasiri wa kuweza kutoka nyumbani kuja mjini kujitafutia riziki akiwa na umri mdogo wa miaka 24, 23 wakati huo, Eve Mungai akatokea sehemu za Nairobi ili kuweza kutafuta riziki maeneo ya Donholm ambako aliishi na beshte yake fulani wa kike katika ile hali tu ya kuchangamka kutafuta ni jinsi ipi ataweza kupata maisha katika hili jiji jiji ambalo ni gumu.
I know who I am. And there's nothing you can do to change me. I know there is light at the end of the tunnel. So I'll keep up with my grind. 'Cause one day you go pay.
Kama ilivyo kawaida, basi ukiingia Nairobi mara ya kwanza kwanza lazima Nairobi yenyewe ikuite meeting. Kwa hivyo Nairobi ilimuita Eve Mungai mkutano pale. Mtoto wenyewe alikuwa anang'ang'ana, anapata hela shilingi 200 kwa siku jamani, na mahitaji yanazidi shilingi 500, basi maisha yakawa yamempiga chenga kwa sana. Hata hivyo katika pilka pilka zake, kumbuka vile vile alikuwa na kumbe alikuwa na boyfriend yake fulani pale, boyfriend kwa jina la Trevor ambaye baadaye tutakuja kumfahamu kama Director Trevor. Kwa hivyo hawa ni watu ambao walianza kuchumbiana mapema kama miaka 2 iliyopita. Kwa hivyo Eve Mungai pamoja na Director Trevor wakazidi kung'ang'ana. Kumbuka wakati huu Director Trevor anafanya kazi ya sijui nielezeje kwa Kiswahili, managing Instagram accounts za watu. Huyu ni kijana fulani wa mitandao mitandao ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuleta followers kwa Instagram account za mtu yeyote. Inasemekana kwamba Director Trevor kwa wiki 2 alikuwa ana uwezo wa kuleta 10,000 followers in one Instagram account. Director Trevor ambaye ni mchumba wa kiume ama mchumba wake Eve Mungai ni kijana ambaye amekulia kulia mjini huyu na anayajua sana mambo ya mtandao, mambo ya technology haya. Kijana amechangamka kweli kweli. Kwa hivyo wakati huu alikuwa na manage Instagram account 11, na kwa wiki moja basi walikuwa wanatengeneza shilingi 1,000 in one single Instagram account. Kwa mfano amesaidia mtu mmoja kuweza kupata Instagram followers wake wameweza kuongezeka kwa kasi, basi huyu jamaa kwa jina la Trevor alikuwa na uwezo huu wa kuleta subscribers wengi ama followers wengi in one Instagram account. Kwa hivyo ni kijana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wakati huo, akawa wanafanya hii kazi kwa muda sana wakati huo ikiwa ni mwaka wa 2020.
There's all shades of wrong. See, it may not be easy. Sometimes it keeps you feeling dizzy. When some people can't do anything to keep up with the easy. You know nothing good comes easy if you believe you can achieve.
Wakati huu Mungai Eve basi alikuwa naye anashughulika hapa na pale na kazi za siku, yani zile zinaitwanga daily manual jobs. Kwa hivyo Eve Mungai akawa anang'ang'ana pale, lakini kipato kilikuwa kidogo sana. Kipato basi kilikuwa kidogo sana. Upande mwingine naye Trevor alikuwa anang'ang'ana pia kumfanyia bosi fulani ambaye jina lake limebanwa, akawa anamfanyia kazi ya kumtafutia subscribers kwa YouTube account ya huyu jamaa. Basi alimtafutia na akasakanya kwelikweli kwa kuedit video zake mwenyewe na kuziupload kwa YouTube account ya huyu bosi wake hadi zikafika 20,000, 20,000 subscribers. Na mnajua vyema kwamba kwa hii biashara ya YouTube basi inakuwa ni kazi, kazi, kazi sana kupata angalau hata Subscribers 500 inakuwa ni kazi ngumu, lakini kijana alijikakamua, na nikwambia ni kijana wa mjini mjini, akang'ang'ana hadi akafika 20,000 subscribers. Wakati huo bosi wake basi akawa anamfinyilia sana, anamnyanyasa sana hadi hapati kumlipa pesa inavyofaa. Basi akawa anamnyanyasa kwelikweli huyu kijana wetu kwa jina la Trevor, ama ukipenda Director Trevor, akawa hapati ile pesa ambayo inaweza kumsaidia. Kwa hivyo wakawa wanategemea sana zile pesa wanazozipata kwa kuwasaidia watu kupata followers kwa Instagram kwa kiwango fulani. Kwa maanake kipato cha Eve Mungai wakati huu kilikuwa kidogo. Ndipo siku moja basi huyu jamaa kwa jina la Trevor akamwambia mpenzi wake Eve Mungai kwamba ingekuwa vyema waweze kufungua mtandao wao wenyewe, wafungue YouTube account yao wenyewe ili waweze kujikuza, ili waweze kujiendeleza, waweze kupata chochote. Kwa maanake wakati huu YouTube ilikuwa imeanza kupata umaarufu mkubwa. Kwa hivyo kwa maoni yake Trevor akaona kwamba iwapo atamfront huyu mrembo kwa jina la Eve Mungai, basi wanaweza pata umaarufu kwa YouTube na pengine kipato. Kwa maanake sasa maisha yalikuwa yamewafika kona. Kumbuka Eve Mungai anatoka maeneo ya Murang'a na wakati huo hajazoea zoea mambo ya mjini. Kwa hivyo Trevor anapomwambia kwamba waanzishe YouTube channel yake na kwamba Eve Mungai ndiye atakuwa mbele ya kamera, mrembo kwa jina la Eve Mungai akawa muoga sana. Akawa si mtu ambaye anataka kufanya lile jambo. Ni jambo ambalo alikuwa nadhani labda ni watu fulani, maselebu tu ndio huwa wanafanya kazi kwa YouTube. Watu wenye pesa, watu wenye hela, watu ambao washafika maishani ndio labda pengine ndio wanaweza kufanya kazi kwa YouTube. Kwa hivyo mtoto wa wenyewe akawa anaogopa. Lakini baada ya kubembelezwa kwa muda pale, kijana Trevor akawa anambembeleza pale, anamwaminisha kwamba hii ni kitu ambayo atafanya bidii kuhakikisha kwamba kina happen. Eve Mungai bado akawa na zile sintofahamu, akawa na sita sita zile ya kwamba hataki. Lakini kumbuka huyu ni mpenzi wake, huyu Trevor. Kwa hivyo akambembeleza pale, mabusu pale, akamdekeza. Eve Mungai finally akaweza kukubali kuweza kufanya YouTube. Kuweza kufanya mambo ya vlogging pale, kuhoji watu na hata kusimama mbele ya kamera. Lakini huyu Trevor ni mjanja, maanake ni director mwenyewe, asha deal na mambo ya mitandao, jinsi inavyotakikana. Basi akawa anamuelekeza mtoto kwa jina la Eve Mungai jinsi ya kujieleza, jinsi ya kufanya interview, jinsi ya kuwahoji watu pale mtaani.
Never be discouraged, no matter what you do, no matter what you do. Just believe in yourself. Oh, I'm a believer. Believe in yourself. Just believe in yourself. Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid. Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do. Just believe in yourself. Believe in yourself.
Amini usiamini, wakati huo ndipo kulikuwa na ile festival maarufu sana ya Gengetone ambayo ilifanyika maeneo ya Machakos. Basi kijana wetu kwa jina la Director Trevor akaelekea maeneo ya Machakos pale pamoja na kamera na wasaidizi wawili watatu, wakaweza kufilm hiyo festival vizuri na kuweza kuwahoji. Vile vile dada yetu kwa jina la Eve Mungai aliandamana nao, wakaweza kufanya interview mbili tatu pale. Ukitazama kwa YouTube account ya Eve Mungai pale utaona video kama vile the grand entry ya Willis Raburu pale, alafu kuna Mbogi Genje Arrival. Basi festival ya Gengetone video zile za mwanzo mwanzo. In fact ukiingia kwa YouTube account ya Eve Mungai, finya tu old videos, itakuletea pale kwa short video. Utaweza kuona zile video za mwanzo mwanzo zile za Gengetone. Kulingana na Eve Mungai ni kwamba siku ya kwanza, video ya kwanza uliweza kuipost kwa YouTube account yake Basi walipata zaidi ya subscribers 1000. Hauwezi amini, 1000 subscribers in one day waliweza kuwapata hiyo siku, na kutoka siku hiyo basi mambo yao yakaanza kunyoka, kwa manake watu wengi sana wakawa wana subscribe kwa mtandao wa Eve Mungai na kuweza kumwongezea subscribers siku baada ya siku. Event ya Gengetone Festival iliweza kulaumiwa kwa sababu ilisemekana kwamba organizers hawakuweza kuwalipa wasanii vyema. Event yenyewe haiku attract watu wengi. Kumbuka enzi hizo Novemba mwaka uliopita, wakati huo corona ilikuwa imeshika mtu wangu, corona ilikuwa imeshika kwa kasi. Lakini licha ya Machakos Genge Festival kutokuwa kutofikisha ama kutofikia yale maono ilikuwa nao ya kuweza kujaza stadium, ya kuweza kuwaleta watu wengi, hii Machakos Genge Festival iligeuka ikawa baraka kwa Trevor pamoja na Eve Mungai kwa ujumla. Maanake watu sasa walianza kusubscribe kwa YouTube account ya Eve Mungai, na baada ya siku kadha wa kadha akawa amefikisha watu 10,000 subscribers. Na sasa kutoka hapo ikawa ni pilka pilka za kujiongeza na kuongeza video nyingi, kufanya interviews, na sana sana sasa wakawa wameconcentrate sana kwa ghetto, kutafuta watu wa mtaani kabisa, maisha ya mtaani, watu wale ambao wameathirika na maisha kwelikweli, maisha imewapiga chenga, wakawa na wahoji na kuweka, wanawahoji na kuweka. In fact, wakawa vile vile wanawainua wasanii ambao hawako wamefahamika sana, wasanii kama vile Lietin pamoja na Stupid Boy, wasanii kama Mikos pamoja na Madocho wa Kanairo. Ati Madocho wa wapi? Madocho wa Kanairo. Mbali na hayo, Eve Mungai vile vile amehoji wasanii maarufu kama vile Crazy Kennar, kijana fulani ambaye anafanya mambo yake kwa YouTube, pamoja na Meja Okonkwo ambaye anafanya kazi kwelikweli, bila kumsahau baba la baba, Baba Heavy J Baba kwa jina la Jalango, mcheshi maarufu sana humu nchini.
Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid.
Hapo hapo kwa Jalango, wakati Jalango alikuwa anahojiwa na Eve Mungai, basi alikuwa anamfunza Eve Mungai jinsi ya kuweza kujiintroduce wakati anafanya video zake. Akawa anamfundisha kwamba unapojiintroduce pale kwa YouTube unafaa kusema kwamba this is the number one YouTube channel in Kenya. Usije ukawapa nafasi wengine. Sema kwamba wewe ndio mwanzo. Sema wewe ndio mwanzo. Basi wengi watakuwa wana subscribe tu moja kwa moja. Na hivi siku hizi ukimtazama Eve huwa anajiintroduce pale, anasema this is the welcome to the number one YouTube channel in Kenya. And to some extent I accept, kwa sababu I agree, kwa sababu unapoona zile numbers vile zinavyokimbia, kwa hakika ndio YouTube channel ambayo inakimbia kwa kasi sana.
Believe in yourself. Just believe in yourself. Never be afraid.
Tumemaliza sehemu ya kwanza kama nilivyokuahidi kwamba nitakupatia sehemu tatu, background ya Eve Mungai, kisha sehemu ya pili nataka tuingie kwa analytics zake za YouTube, yani tuchambue chambue upande huu wa YouTube, basi mtoto wa kike anapost mambo yepi. Eve Mungai YouTube channel analytics. Eve Mungai aliingia YouTube ama mara ya kwanza kuweza kutengeneza channel yake ya YouTube ilikuwa ni Januari 21 mwaka 2020, lakini nishakufahamisha kwamba alianza kuwa active Novemba mwaka 2020, Novemba. Sasa kutoka Novemba hadi huu mwezi wa Agosti mwaka wa 2021, Eve Mungai, channel ya Eve Mungai imeonwa ama imepata views milioni 31,104,186. At a war 31,104,186 views in total. Na kuna uwezekano mkubwa kwamba mtazamaji, wakati utakuwa unafuatilia hii video atakuwa ameongeza sana hii hesabu. Sitashangaa kama wakati huo utakapokuwa unatazama itakuwa 32 million pale. Inashangaza kwamba Unaweza pata 31 million views in just less than one year. Hapo hapo kwa YouTube channel bado ya Eve Mungai kuna sister channel ambayo sister channel ya Eve Mungai ambayo inafahamika kama Instafame Mungai Eve. Basi ile ndio channel pekee ambayo imejihusisha moja kwa moja na YouTube channel ya Eve Mungai. Kwa siku 28 ambazo zimeweza kupita, yani leo minus 20 days kwenda nyuma, mtoto wa wenyewe kwa jina la Eve Mungai ameokota 56,000 subscribers. Yani watu 56,000 kwa siku 28 wameweza kusubscribe, kumaanisha anatengeneza ama anapata 2,000 new subscribers each day.
Just believe in yourself. Oh, I'm a believer. Believe in yourself. Just believe in yourself. Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid. Never be discouraged, no matter what you do.
Ajabu ni kwamba mchumba wake kwa jina la Trevor Director alithibitisha kwamba wanapofanya hizi video zao na kuziweka kwa YouTube hawatumii kamera hii ya kawaida, huwa wanatumia simu tu, simu kwa jina la Redmi phone ambayo iko na high quality camera na iko na high quality sound system. Kwa hivyo hii Redmi phone, na hata ameionyesha ukiweza kufuatilia fuatilia kwenye channel yao ya YouTube, vile vile hiyo ndio simu tu ambayo wanaitumia ili kuweza kufanikisha maono yao ya YouTube na kuweza kupata hawa subscribers na kuweza kupata views. Na nishakufahamisha kwamba content ambayo ameconcentrate nayo sana ni kuleta what we call the entertainment content. Yani upande sana kuwahoji wasanii wakubwa na wasanii wadogo, vile vile kuweza kutazama wale watu ambao wanajaribu kuchipuka sana sana kwa ghetto. Kutazama maisha ya ghetto na kuwainua wana ghetto, watu ambao wameishi kwa ghetto na watu ambao wana struggle na maisha, kuwahoji na kusema shida ambazo wanazipitia. Na vile vile very unique way of interviewing is the style of Eve Mungai. Ukimsikiza vyema anavyofanya mambo yake, basi utaamini kwamba huyu mtoto anavyohoji watu si kawaida, si yale ambayo tunaona kwa mainstream. Anatumia mbinu fulani tu in a very local way kuweza kupata details kutoka kwa wale anaowahoji. Hiyo pia imeweza kuchangia yeye kupata subscribers kwa wingi. Na nimpongeze huyu Trevor kwa sababu awali nilikufahamisha kwamba alikuwa na uwezo wa kupata 10,000 followers in 2 weeks for one Instagram account. Kwa hivyo huyu ni kijana ambaye ameweza kujiconnect sana na watu, na vile vile ni mtu ambaye ana ujanja wa mjini. Huyu kijana kwa jina la Director Trevor ana mbinu zake za kipekee za kuweza kumarket channel kwa njia ya kipekee kabisa, na ndio maana hata inaeleza ukitazama the growth ya huyu msichana ni growth ya kiajabu sana, maanake 2000 subscribers in a day ni jambo ambalo hata msanii mkubwa kama Otile Brown halifikii. Maanake ukitazama Otile Brown yake ina range kama like 800 subscribers per day. Hii yao ya 2000 hii ni mpya.
Like a treadmill, you think you're moving, but you're really not going anywhere. I know sometimes you feel the pressure to belong in a world where the new good is all shades of wrong. See, it may not be easy. Sometimes it keeps you feeling dizzy. When some people can't do anything to keep up with the easy. You know nothing good comes easy if you believe you can achieve it. You don't need to go through the back door. One step.
The most popular video ya mtoto wa kike kwa jina la Eve Mungai imeweza kuokota 731,000 views. Yaani video ambayo ameifanya, utaweza kutafuta video kwamba "Meet the Popular Twerker from Kisii", the popular twerker from Kisii, msichana fulani wa Kikisii ambaye ana twerk, asema she earns more money than your office boss. Kwa hivyo hiyo ndio the most popular video ya Eve Mungai ambayo imeokota zaidi ya views 700,000. Kwa hivyo kesho na kesho kutwa mtoto atakuwa anagonga her first 1 million views in one video. Na hii video ya the Kisii Twerker, huyu mtoto wa kike kutoka Kisii ataweza kumfikishia Eve Mungai her first 1 million views per video. Miongoni mwa vilevile wageni ama interviewees wale wa kawaida kwa channel ya Eve Mungai ni pamoja na msichana kwa jina la Manzi wa Kibera. Kwa hivyo si sati pala si nadra utampata Manzi wa Kibera akihojiwa na Eve Mungai katika channel yake ya YouTube. Sasa hivi ningependa kukukumbusha kwamba kuna wengi wamefaulu na vilevile wameweza kumsaidia huyu mtoto kwa jina la Eve Mungai kwa sababu ya channel yake. Kuna mafans wake wameweza kumgift pale na ye mwenyewe hu share kwa sababu kuna wengine pale wanamletea microphone mpya, wengine wanamletea viti, wengine wanamletea mambo mingi, gift mingi tu ambazo ameweza kupata pale kwa sababu ya ule umaarufu. Na vile vile yeye ameweza pia kugive back to the society kwa kuweza kuwalink watu ambao wanahitaji msaada directly na mafans ambao wanaweza kuwasaidia. Nadhani mnakumbuka yule kijana wa Nitakufinya, yule mwenye aliambiwa atafute serikali impe kazi. Yule kijana ambaye aliambiwa atafinywa, basi aliweza kupokea simu kwa hisani kubwa ya Eve Mungai. Maanake kuna shabiki alikuwa anataka kumzawadi simu na Eve Mungai akaweza kumwezesha yule shabiki kumpatia simu yule kijana ambaye aliahidiwa kufinywa na mwenzake.
I'll never be afraid.
Kwa hivyo utakubaliana na mimi kwamba hii channel ya Eve Mungai ndio kusema hivi sasa kwa mambo ya YouTube hapa nchini Kenya. Mbali na hayo, Eve Mungai pamoja na mchumba wake kwa jina la Trevor, Director Trevor, wamethibitisha katika mojawapo ya video zao kwa YouTube kwamba wanapata zaidi ya shilingi milioni 1.5 kwa mwezi mmoja. Ala! Ni madai ambao yaliweza kupingwa vikali na YouTuber fulani mchanga kwa jina la Liza Ricky Extra. Sasa Liza Ricky Extra alisema kwamba anakubali kwamba mtoto wa kike kwa jina la Eve na boyfriend wake Trevor wanang'ang'ana ndio, lakini kwamba hawapati 1.5 million views. Kulingana na Liza Ricky Extra, anadai kwamba huenda wanapata like 300,000 per month, lakini eti haiwezi fika 1.5 million. Cha ajabu, ilibidi Ricky Extra aweze ku turn off comments kwa YouTube channel yake kwa video hiyo, kwa manake mashabiki wengi wa Eve Mungai waliandamana kwenda pale ili kuweza kumsomea na kumkataza kwamba achane na Eve Mungai, manake Eve wanajua kazi yake.
Believe in yourself. Oh, I'm a believer. Believe in yourself. Just believe in yourself. Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid.
Pongezi kubwa kwa Eve Mungai pamoja na boyfriend wake. Wakati tunatoka sehemu ya pili na niweze kumalizia sasa sehemu ya tatu ambapo nilikuahidi nitakupatia siri tano za mafanikio ya Eve Mungai. Na kulingana na Eve Mungai, yeye ako na siri tano, 5 secrets ambazo zimeweza kumsaidia pakubwa kabisa kuweza kuachieve ndoto yake, kwa maanake hivi sasa anasimama kwa 245,000 subscribers, anapata views kama mchanga wa bahari, na sasa hivi anatazamia kufika 300,000 subscribers. Na hata wale YouTubers ambao wako mbele ya Eve, kina Jalango ambaye anaongoza pale kwa watu ambao wameingia juzi juzi, kwa watu ambao wameingia juzi juzi, miongoni mwa watu ambao wameingia juzi sana na wanaongoza. Manake Jalango vile vile ameanza mwaka uliopita wakati wa corona, na sasa hivi anajivunia subscribers 450,000. Kwa hivyo ni jamaa ambaye vile vile anaikimbiza. Kwa hivyo wale ambao walimtangulia Eve ashawapita. Manake wako kupeana mfano tu zile YouTube channels ambazo zilikuwa mbele ya Eve na amezipita. Kuna channel fulani ilikuwa inajiita Wabosha Magazine, ile ya Wabosha Magazine ambao tayari ilikuwa around 170,000 subscribers Eve akianza, ashawapita. Channels kama vile Plug TV, channels kama vile za kina Chris Kumekucha, channels kama vile za Lima Queen, ambazo zilikuwa zinaongoza mbele ya Eve kabla Eve hajaanza hii mambo. Eve amewapita na si kwa ubaya, ni content mtu wangu, content. Sasa jambo ambalo ni la maana zaidi za kuweza kuzungumzia upande huu wa mtoto wa kike kwa jina la Eve, mambo matano ambayo, siri tano ambazo zimemfanya afike mbali. Siri ya kwanza ni passion for the game. Huyu mtoto kwa jina la Eve akona passion, yani akona mapenzi kwa kazi, akona ile passion. Passion ndio inamsukuma kweli kweli, inamhamasisha kuweza kuifikisha hii channel mahali ambapo ameifikisha. Na kwa usaidizi wake mchumba wake wa karibu kwa jina la Trevor Director, basi ameweza kumsaidia kwa karibu. Kwa hivyo ile passion ambao wawili hawa wako nao kuweza kuisukuma channel kwa vyovyote vile imeweza kuwasaidia pakubwa. Ni siri ya kwanza hii ambayo imemfanya Eve kufika mbali.
Like a treadmill, you think you're moving, but you're really not going anywhere. I know sometimes you feel the pressure.
Siri ya pili ya Eve Mungai ni kitu ambayo inafahamika kama believing in oneself, yani kule kujiamini na kuweza kujiamini. Mara si moja umemsikia Eve akisema kwamba kama ungependa kuwa YouTuber successful, lazima uweze kujiamini na uamini ile content ambayo unapatia umma, the content you are giving out to the public. Kwa hivyo Eve Mungai anajiamini sana, mtoto wa wenyewe, na mara ya kwanza alikuwa anafanyiwa body shaming pale kwa mitandao pale, watu walikuwa na body shame, watu walikuwa na mtusi, they were cyberbullying her, they were kind of bullying her. Lakini mtoto wa wenyewe akaweza kujiamini na akaamini ile content, manake ali approach hii content in a very different way. People were not doing things the way she does. Kwa hivyo ndio maana mtoto wa mwenyewe amefika mahali ameweza kufika. Believing in oneself is the second secret ambayo inamsukuma kwelikweli huyu mtoto wa wenyewe kwa jina la Eve Mungai wakiwa na Director Trevor.
Believe in yourself. Believe in yourself.
Siri ya tatu ya mafanikio ya Eve Mungai ni ile kazi, kufanya kazi, working hard. Mtoto wenyewe anaweza fanya video 5 kwa siku. Anapita hapa na pale, ana travel sana na anahoji watu kwa sana, basi kujaribu kujiconnect na watu. Mtu wangu si kazi rahisi, manake unapata ugumu sana. You have to work really hard to be able to do 5 videos a day, to be able to edit them and also to put the right quality ambayo inatakikana pale kwa YouTube. Kwa hivyo huyu mtoto ni mchapakazi, mtoto mchapakazi sana. Kwa hivyo kule kujituma pia ni siri nyingine ambayo imeweza kumfanya Eve afike mahali ambapo amefika hii leo.
Never be discouraged, no matter what you do. Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do. Just believe in yourself.
Siri ya nne na ya maana sana ambayo imeweza kumfikisha mbali mtoto kwa jina la Eve Mungai ni connecting oneself to the right people. Mtazama Eve alivyoingia Nairobi na alivyoweza kufika mahali amefika is that she actually connected herself to the right people. And among the people she connected herself with who were right for her ni jamaa kwa jina la Trevor the director. Maanake huyu kijana ameweza kubadilisha maisha ya huyu mrembo, ameweza kumintroduce to the amazing technology of YouTube, to the way they can make an income via YouTube. Kwa hivyo ni kijana ambaye alihakikisha kwamba huyu mrembo wake amemsongesha angalau waweze kupata revenue kwa pamoja, na ni mapenzi ambayo yamejengwa na foundation moja ya kishua sana, foundation ambayo hawakuwa nayo na sasa hivi wametengeneza pamoja, na sasa hivi wanaelekea mbele pamoja. Kwa hivyo connecting oneself to the right people na kuwapata watu ambao wako willing kukusaidia, watu ambao wako willing kukusukuma and kusukuma what you stand for, kusukuma ndoto yako, basi ni jambo la maana sana kwa wale YouTubers kama sisi ambao tunatokelezea sasa hivi. Jambo lingine la maana ambalo Eve Mungai amelitenda ni kumwomba Mungu. Maanake si mara moja wala mara mbili Eve Mungai ametaja kwa interviews ambazo amehojiwa kwa sana kwamba yeye humwomba Mungu sana na ni mtu ambaye anaaminia Mungu na kwa kila jambo yeye humweka Mungu mbele. Kwa hivyo kule kumwamini Mungu na kuweza kuwaambia wale vijana wadogo ama watu, mtu yeyote ambaye angependa kujiunga na YouTube kuweza kumwaminia Sagodi sana ni jambo ambalo limemsukuma mtoto wa wenyewe, kwa sababu anadai maisha yake hayangekuwa mahali yamefika kama sio Mungu. Kwa hivyo Mungu ameweza kumsukuma sana, basi kule kumwaminia Mungu vile vile ni jambo lingine ambalo limeweza kumsaidia kwa sana Eve Mungai. Kwa hivyo hizo ndizo siri tano ambazo zimemsukuma sana Eve Mungai kuweza kufika 245,000 sasa hivi na kesho I can bet atakuwa amesimama 248.
Never be afraid. Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do, just believe in yourself. Believe in yourself. Believe in yourself.
Kwa sasa jambo ambalo ningependa kukukumbusha msikilizaji ni kwamba unaweza vile vile kupata mambo kama haya na mambo mengi tu mazuri kwa hii channel. Jambo ambalo unastahili kulifanya msikilizaji ni kuweza kusubscribe kwa hii channel na sisi tuweze kujisukuma sukuma huku tukijipanga jinsi ambavyo tutapata niche yetu hapa hivi na tuweze kusonga mbele kama kina Eve Mungai. Leo hii mtoto anani-inspire sana, mtoto wa kike ameweza kuwa role model wangu hapa na kueleza kwa yale mambo ambayo ameweza kuyafanya kwa YouTube, na kuna wengi tu ambao wanajituma, na itakuwa si vyema kuondoka bila kuwataja watu kama vile Abel Mutua, yule mkurugenzi mkuu, vile vile anasukuma channel kwa Udi na Amber. Kuna watu kama vile Jalas, watu kama vile yule boss lady yule wa Tuko anaitwaje yule Lynn, anaitwa Lynn Ngugi. Vile vile wanasukuma channel kina Wabosha Magazine, wanasukuma channel kina Plug TV, wanasukuma channel. Kuna watu wengi sana kina Njugush ambaye anakaribia sana 600,000 subscribers. Kuna watu wengine kina Otile Brown. Otile Brown yuko pale 840 something thousand subscribers. Kina Sauti Sol wanasukuma. Churchill Show, Daniel Ndabuki mwenyewe anasimama na 1.8 million subscribers pale. Kwa hivyo ni bidii, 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 bidii ndio kusema kwenye huu mchezo. Namalizia kwa kusema kwamba tumejifunza mengi kutoka kwa Eve Mungai na kwamba tutajaribu sana kuweza kujituma kama Eve Mungai na tuweze kusonga mbele. Ndio jambo ambalo nimeweza kukuandalia hii leo. Jina langu ni Justine Bakora. Kumbuka kusubscribe na najua Eve Mungai atakuwa anatazama hii. Jamani dada Eve, nisaidie na mimi niweze kujisukuma. Hata ukiniita interview pale kwako itakuwa salama. Kwa hivyo ndilo ombi langu kwa Eve. Kwa kumalizia malizia, najua atakuwa anatazama yeye pamoja na Director Trevor. Sijapata nafasi ya kuweza kukutana nao manake nilijaribu kumtafuta kwa Instagram pale, lakini najua ni wengi sana wanamtafuta, kwa hivyo inakuwa vigumu kumpata. Kwa hivyo najua hii ataipata. Kwa hivyo Eve Mungai, jamani, naomba interview na nikikupata nitafurahi sana.
ili kupata ule wasia ambao unashare na other upcoming YouTubers kama mimi, au sio? Najua utasikia huu wito. Asante sana kwa kutazama msikilizaji, naomba usubscribe na vile vile uweze kushare hii video kwa marafikizo ili niweze pia kupata subscribers kwa wingi. Kumbuka vile vile kulike hii video, maanake unapo like YouTube automatically inani recommend kwa watu wengine ambao hawajaweza kusubscribe ili waweze kusubscribe na kuingia hapa ili namba yetu izidi kupaa. Naitwa Justine Bakora, tena na tena nakumbusha uweze kusubscribe. Asante sana kwa kufuatilia hii na nakutakia wakati mwema.
Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do, just believe in yourself. Oh, I'm a believer. Believe in yourself. Just believe in yourself. Never be afraid to stand for what is good. Never be afraid. Never be discouraged, no matter what you do. No matter what you do, just believe in yourself. Believe in yourself. Believe in yourself. I know, I know, I know who I am. And there's nothing you can do to change me. I know there is light at the end of the tunnel. So I'll keep up with my grind. 'Cause one day it go pay